Naam, aidha taasisi yetu ni mdau mkubwa wa serikali katika mambo mbalimbali ambayo mkoa wetu unakabiliana nayo, ikiwemo swala la ukatili wa kijinsia. Tunafahamu kwamba mkoa wa Iringa ni kinara katika masuala hayo na ni jambo la kusikitisha sana, masuala ya ubakaji, masuala ya ulawiti, masuala ya kuwanyanyasa na ukatili dhidi ya mwanamke. Haya ni masuala ambayo yamekithiri na sisi tunashirikiana na serikali katika kila. Juzi tulikuwa tuna kikao muhimu sana na mstahiki meya na tumetoa maazimio mengi na mazuri na muhimu, na mimi nimechaguliwa kuwa ni mmoja katika viongozi wa kamati itakayosimamia kutokomeza ukatili na mambo mbalimbali ambayo yapo katika manispaa yetu na hatimaye katika mkoa wetu. Kwa hiyo taasisi inashirikiana na serikali yenyewe na mipango yake madhubuti. Tutafanya semina mbalimbali kwa maimamu wetu ili kuweza kuwataarifu waumini haki za wanawake na huruma kwa wanadamu. Aidha, tunafahamu kwamba kutokana na matangazo mbalimbali ya viongozi wetu wa serikali, nchi yetu inakwenda kuingia katika sensa ya watu na makazi hapo mwezi wa 8 kama siku tarehe 23, na sensa ni kitu muhimu sana, na sisi kama viongozi wa dini tuna umuhimu mkubwa wa kuwahimiza ndugu zangu hasa Waislamu mnaonisikiliza, sensa ipo katika Uislamu, sio jambo geni. Hata Mtume aliwahesabu raia wake Waislamu, aliwahesabu Wayahudi ni wangapi. Swala la kuhesabu raia ni muhimu kwa sababu serikali ili iweze kupanga, ijue walemavu wangapi, ijue watu ambao wana kipato chini kabisa ni wangapi, wajue watu ambao wataandaliwa madarasa ni wangapi, masuala ya ujenzi wa mahospitali na vitu vingine vinahitaji vyote, lazima ujue idadi ya watu uliokuwa nao. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sisi Waislamu, ni kama wajibu kushiriki katika zoezi hili la kuhesabiwa ili kuwarahisishia viongozi wetu waweze kupanga mipango yao vizuri na kila mtu apate haki yake na apate keki yake ya taifa kwa mujibu wa namba aliyokuwa nayo katika ile nchi ambayo anaishi. Kuzuia kuhesabiwa ni kosa kubwa sana, sio tu la kiserikali, lakini ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakwamisha maendeleo, utakwamisha juhudi nyingine. Kwa hiyo nitoe wito kupitia mimbari hii ya vyombo vya habari kwa ndugu zangu wote wa Tanzania wanaotazama kwamba hebu tushiriki kwenye sensa, hebu tuhimizane kushiriki katika sensa, hebu tufuate taratibu ambazo tunapewa na wataalamu wetu katika siku ya sensa, tufanye nini ili idadi itokee iwe ni idadi sawasawa madhubuti, na wananchi wetu waweze, viongozi wetu waweze kupanga mustakbal wetu sisi na wananchi wetu.
Mashallah, alhamdulillah, kuna jambo la sensa. Jambo la sensa jambo muhimu, ili bajeti hata ikitolewa iweze kutolewa, watu wanajua, au serikali iwe inajua kwamba tuna watu kiasi fulani. Isije mtu mmoja akaambia kwamba mimi sitaki kuhesabiwa. Haya ni makosa. Kwanza, moja ni amri ya serikali na si kuitii serikali, ni kitu muhimu sana, ni kitu ambacho hakina ubaya katika, au swala la sensa halina uharamu katika dini ya Kiislamu. Sisi tuko tayari kujiandikisha Waislamu wote ili tuweze kumuunga mama ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumuunga mkono ili hili jambo liweze kufanikishwa na liweze kufanikisha vizuri, liweze kukaa vizuri mahala pake. Kwa hiyo kila mimi natoa wito wangu kwamba hasa kama kiongozi wa misikiti ya Dhinurain Islamic Foundation kwamba wana misikiti wote wale Waislamu wanaingia katika wajiandikishe ili tuweze kutekelezewa matakwa yetu ya kimatibabu, matakwa yetu ya mambo mbalimbali katika masala ya mgawanyo ile ya serikali. Si jambo baya ambao watu waweze kuanza kusema sisi tuko hivi. Mimi naomba kwamba kila mmoja ambaye anayetusikiliza aweze kujiandikisha. Naam.
Nyie kama taasisi mnafanya jitihada gani kuweza kuhamasisha zoezi hili lifanikiwe?
Ni kwamba kila msikiti tumewambia kila imamu aweze kuwatangazia waumini, pamoja na semina zetu tunazifanya kwa sababu ya kufanikisha jambo kama hili, na ikiwa kwamba kuna uwezeshaji wa kuweza kuwezeshwa walimu kutoka mijini kwenda vijijini, sisi tuko tayari kama Dhinurain kuifanya hiyo kazi, hasa kupewa kama vile mafuta na kama hata gari ipo ya kwenda wanaweza kututumia hata sisi tukenda katika vijiji mbalimbali ambayo misikiti yetu inapatikana, mashallah, tukawahamasisha katika jambo kama hili. Kwa sababu tukitoka mjini tukifika pale tunasikilizwa zaidi kuliko mwalimu ambaye yuko pale pale kijijini. Kwa hiyo hili sisi tuko tayari kushirikiana na serikali kama vile ambavyo tumeanza kuzungumza hili jambo misikitini kwetu. Nataraji kwamba hata kwenye idi zetu katika misikiti iliyosaliwa, nimesikia makhatibu zangu wakizungumzia suala la sensa. Suala la sensa na yani jambo muhimu sana ambalo hatuna upinzani nalo wala kipingamizi na hili jambo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufikishe katika hilo, na hili jambo Limezungumzwa na kiongozi wa nchi na madhali imezungumzwa na kiongozi, halina maasi ya kumwasi Allah, tutalitekeleza. Laiti kama lingekuwa na maasi, tungemshauri kwamba ili ina maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini halina maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo zuri ambayo wewe ueleweke na unaeleweka, kama mimi nakaa Tanzania na mimi ni Mtanzania vile vile. Jambo zuri sana.